Mazingira huko Malindi wamezindua mpango wa kuandaa vijana mabingwa wa mazingira ili kuwatayarisha kupata maarifa ya uhifadhi wa tangu utotoni. Mpango huo uliozinduliwa na Chama cha Maendeleo ya Ustawi wa Malindi PWAM uko mstari wa mbele kusafisha mji wa Malindi katika kampeni yao ya Go Blue na Green ambayo inalenga kuwatumia mabingwa hao wachanga kukuza mazingira safi. Tupate taarifa hiyo.
Malindi Municipal Board first priority kwanza ni kurudisha hali ya usafi Malindi irudi kama kawaida, kwa sababu usafi ndio mambo yote. Usafi inaleta magonjwa mbalimbali, na pia tuko hapa beach kueleza umuhimu ile rasilimali ambayo tuko nayo hapa baharini na kuhakikisha kwamba tumeprotect kwa kuondosha zile chupa na matakataka mengine na vyuma ambapo zile species zetu wakitumia vitu kama hivyo wao wanakufa.
Today we are cleaning the beach. We learned that saving the oceans and water bodies is very important.
We'll encourage them not to throw trash everywhere. I'll encourage them to look for a nearby dustbin to throw all their trash, because if we throw it on the road now, the place will look dirty. And the reason why we always need a clean environment, number one, to avoid the spread of diseases; number two, attract tourists; number three, to basically live a healthy life.
Because if we don't take care of our planet, nobody will for us. Alafu kando na hivyo pia there is life in the ocean, there is life on land. Wanyama hawako na akili kama sisi, and plastic ikiwa like haiwezi kuwa controlled, hiyo ndio ina affect, because we have an endangered species kama turtles. Hata pia livestock yenye tuko nao tu huku kwa environment kama ng'ombe. Ng'ombe akikula hizi kama ni ma plastic, ma paper bag, unapata pia nyama yake pia haikui healthy kwetu, so tukikula inakuwa sumu kwetu. There's so many things ambazo zinakuja in a harmful way tukiwa hatuwezi ku protect environment yetu vizuri.
Namna kwa.